Tunafahamu ya kwamba mpiga picha maarufu wa Diamond Platnumz anayefahamika kama Lukamba ana wake wawili, mke mkubwa na mke mdogo, ambapo mke mkubwa ni Shu Mimi ambaye amepata naye mtoto mmoja, lakini pia mke mdogo anaitwa Cecy na amefunga nao ndoa wote freshi kabisa, mambo yanaendelea, maisha yao yanaendelea poa kabisa. Sasa tunafahamu kwamba hawa wanawake wawili wamekuwa hawapo kwenye maelewano mazuri ni kwa muda mrefu sana. Tumeona mara nyingi wamekuwa wakitupiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi wamekuwa hawapo sawa na kila mmoja amekuwa akiendelea na maisha yake. Na tumeona Lukamba kuna kipindi alikuwa ameegemea sana kwa mke mdogo kiasi kwamba mke mkubwa akawa analalamika mara fedha za matumizi, mtoto anaumwa, Lukamba atoe huduma yoyote. Kwa kuwa kuna mtafaruku mkubwa sana kati yao na mambo yalikuwa yanaenda ndivyo sivyo. Lakini baadaye tukaja kuona pia Lukamba akazidi kusogea kwa mke mdogo zaidi na mke mkubwa mpaka wakawa wanagombana kwenye mitandao ya kijamii, wanarushiana maneno machafu makali. Ilikuwa ni bonge moja la msala ambalo linaendelea kati ya Lukamba pamoja na mke mkubwa ambaye ni Shu. Mambo yakawa hivyo. Kwa hiyo ulikuwa ni mtafaruku mkubwa sana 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 sana, kwa sababu Lukamba alikuwa ameegemea upande wa Cecy na alitupiwa lawama nyingi mno. Anyway, story imebadilika na naomba leo nikujuze kwamba mambo yamekwenda fresh sasa hivi na wawili hawa wamepatana. Sasa kuna video ambayo Lukamba mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha akiwa pamoja na mke mkubwa na mke mdogo, wote kwa pamoja walikuwa hapo wanatoka kwenye shopping pamoja na mtoto wake pia yule, pamoja na Lukamba mwenyewe. Sasa mashabiki wameshangaa sana, hawa ndio wanatupiana maneno yani mwanadada Cecy lakini pia Shu Mimi naye yuko hapo hapo, wanakula tu misele hapa na pale na nini, pamoja na mtoto pamoja na Lukamba mwenyewe. Watu wanashangaa kweli kweli. Kuna comment nyingi hapa. Kuna Maimasa yeye ameweka kopa la I love you, kopa fulani la love fresh. Alafu kuna mtangazaji Dida yeye ameweka abe we Lukamba Lukawise, mambo fresh kabisa. Diva the Boss yeye pia ameweka makopa kopa ya love hapa akiwatag pia Lukamba, Cecy pamoja na Shu. Mwingine amecomment ameandika, yani nimefurahi sana mpaka damu inaenda kasi, aisee, Mungu awasimamie kwa kweli. Haya, mwingine anasema raha naona mimi. Sauti haitoshi huku nyuma. Sasa itakuwaje jamani, mbona ghafla sana? Watu njoeni huku, yani huu mwezi tumekoma, mambo yamekuwa mengi sana. Bwana Haya bwana, watu wameshusha comment sana. So imekuwa ni shangazo mno kwa sababu mtu anasema hongera sana kaka, hatimaye leo wapo pamoja. Aisee, imekuwaje sasa? Happy for you people, peace and love. Mambo safi kabisa. Maisha haya, kazi unayo Lukamba, mwambie Shu na mwamkia. Sasa comment zimekuwa nyingi sana. Unasema sio bure, mmemloga mwenzenu, mbona ghafla hivi kiulaini? Da, maisha yanaenda kasi nyie, acheni tu. Kwa hiyo comment ni nyingi mno, watu wanasema bongo raha sana. Mwingine anasema yani hadi machozi ya furaha yamenitoka, nimefurahi Lukamba, Cecy, Shu Mimi, Mungu awape amani hii milele. Kwa hiyo Lukamba ameunganisha familia, wote wako pamoja, mke mkubwa, mke mdogo, mtoto na yeye mwenyewe, mambo yamekuwa safi kabisa. Una nini cha kuzungumza? Basi tupia comment yako hapo, na sitafurahi sana tukiona comment yako popote pale ambapo unatazama Msasa Online. Kwa hiyo mimi nishukuru sana na nikutakie utazamaji mwema wa yote ambayo yanatokea hapa kwenye Msasa Online. Saa 24 tunakuwekea taarifa mbalimbali ambazo unastahili kuzipata kila wakati. Basi tafadhali cha kufanya ni kimoja tu, subscribe, lakini pia tufollow, na pia tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Ukipita kote huko tutakuwekea taarifa saa 24. Msasa kisasa zaidi. Mimi ni Godson Mbilinyi.